Mwenzetu Lugano Israel yu tayari kuungana nasi na tuanze na yeye, alafu tukirudi hapa tutaanza kutazama kiundani zaidi kuhusiana na mashindano hayo, lakini pia siku hii ya Mapinduzi ambako sherehe zake ni hivi leo. Lugano Israel kutokea huko Zanzibar, kama unatupata karibu sana, tueleze kinachojiri.
Naam, studio leo katika viwanja vya Amani Zanzibar ndipo ambapo siku ya kilele cha sherehe za kumbukumbu ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, na mgeni rasmi ni Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hussein Mwinyi. Katika sherehe hizi kitu kilichotoa hamasa kubwa ni mashindano ya Mapinduzi Cup ambayo kesho yanafikia fainali katika viwanja hivi vya Amani Zanzibar, mnyama Simba akipepetana na wanalambalamba Azam FC. Sasa kuelekea katika fainali hizo nipo na katibu wa kamati ya mashindano Mbaruku Othman. Sasa katibu, hebu tuambie fainali zitaanza muda gani hapo kesho?
Fainali yetu kwanza, tukiangalia muda wa fainali yetu itaanza kuchezwa saa 2:15, lakini pia kuna changing kidogo katika viingilio. Viingilio vitakuwa 3,000 ni kwa mzunguko, kutakuwa na 5,000, 10,000 wings hizi na 15,000 VIP. Kwa hivyo ndio viingilio ambavyo kwa siku ya fainali ndio vitatumika, vitakuwa ndio viingilio official kabisa katika uwanja wetu wa Amani Stadium.
Toka mashindano yameanza na tunaelekea fainali sasa, ni jambo gani ambalo mtakiwa kulifanikisha na limefanikiwa kwa kiasi gani?
Mengi yamefanikiwa. La kwanza ni mashindano kuchezwa, ambacho ndio lengo la kila mtu. Kwa hiyo mashindano yamechezwa, kwa sasa tumebakia na mechi moja tu. Kwa hiyo hili kwanza tumefanikiwa, tunamshukuru Mungu. Lakini la pili tulikuwa tunahakikisha kwamba usalama unazingatiwa, kwa sababu hakuna mchezo, hakuna burudani, hakuna furaha kama hakuna usalama. Kwa hiyo hilo pia tumelifanikisha, tunamshukuru Mungu. Lakini jingine litaka tufanikishe ile sherehe za miaka 58 ya mapinduzi haya matukufu ya Zanzibar, ambacho ndio kitu cha msingi zaidi na jamii ikielewe zaidi. Kwa maana hiyo, hicho kwanza pia nacho tunaelekea kukamilisha kilele cha maadhimisho haya matukufu ya mapinduzi. Lakini pia baada ya hapo kuna vitu vingi tumevikamilisha, lakini pia tuwashukuru pia na wadhamini. Wadhamini wetu pia wametuwezesha kwa kiwango kikubwa sana, wametuwezesha kufikia yale malengo yetu ambayo tulikuwa tumejipangia katika kuyafanikisha na kuyakamilisha mashindano haya.
Na sasa kwenye fainali ni vitu gani ambavyo vimebadilika tofauti na fainali ambazo zimepita?
Kikubwa ni hamasa, kikubwa ni hamasa, kwa sababu mashindano kila siku yanakuwa yanabadilika, kila siku yanakuwa yanaongezeka mvuto. Miongoni mwa vitu ambavyo vimebadilika kwanza ni zawadi. Mashindano siku zote yanakuwa na zawadi. Kwa hiyo baada ya hamasa kuna zawadi. Zawadi pia zimebadilika. Siku zote watu wamezoea milioni 15, 10, 15, 10, lakini kwa sasa tuna milioni 25 kwa mshindi wa kwanza, tuna milioni 15 kwa mshindi wa pili. Lakini zawadi pia za individual player, kwa mfano kuna zawadi tumeongeza ya fair play, mchezaji ambaye atacheza fair play pia itakuwepo, ambayo pia atapata zawadi yake. Lakini pia tumezidisha zile individual awards, kwa mfano mchezaji bora wa mechi inabidi tumemuongezea kwa mechi ya fainali atapata milioni 2. Kwa mfano wachezaji wale mmoja mmoja, kwa mfano goalkeeper bora, mchezaji bora wa tournament pia watakuwepo na watapata zawadi, na zawadi zote hizo tumezifanyia improvement kwa kweli.
Kuhusiana na kigezo cha kupata hizo tuzo za mchezaji bora, kigezo kikubwa kitajumuisha mashindano yote au ni kwenye fainali tu?
Ya kigezo kitajumuisha mashindano yote, kwa sababu tuna mchezaji bora wa mashindano na tuna goalkeeper bora wa mashindano, sio goalkeeper bora wa mechi. Kama vile tulivyoweka fair play. Fair play tunaiweka kwa ule mchezo ambao utaishia. Kwa mfano mchezaji bora wa mechi ile ni kwa mechi ile ambayo ina zawadi yake. Kwa hiyo mchezaji bora wa mashindano itakuwa inajumuisha kwa tournament yote.
Naam, huyo ni katibu wa kamati ya mashindano ya Kombe la Mapinduzi Mbaruku Othman akieleza yale ambayo yanatarajiwa kufanyika katika fainali zitakazofanyika hapo kesho. Kutoka katika mashindano ya Mapinduzi, mimi naitwa Lugano Israel.
Asante sana Lugano Israel kutokea huko visiwani Zanzibar. Tumekupata vizuri kabisa, na hii yote ni kuelekea kesho kwenye fainali ya Kombe la Mapinduzi. Azam anakutana na wekundu wa Msimbazi, Simba.
Ni kweli, na Azam wamechukua kombe hili mara tano toka mashindano yameanzishwa mwaka 1998. Simba wamechukua mara mbili. Kwa hiyo Simba watakuwa wanasaka na kuchukua tena mara ya tatu kama watafanikiwa, wakati Azam watakuwa wanasaka kuchukua mara ya sita kama wataweza kufanikiwa katika fainali hiyo ya kesho. Tumemsikia katibu wa mashindano anasema kwamba mwaka huu wameboresha sana kiungo mkongwe, na katika upande wa zawadi wameongeza.
Wameongeza.
Wameongeza pale kidogo.
Ila kiungo
Anasema nyuma ilikuwa 10 million, milioni 15, lakini kwa sasa wamekwenda mpaka 25. Angalau kidogo wamesogea sogea.
25 kwa 15 si haba.
Yeah, of course tunatakiwa kila siku tu vitu vyetu tuendelee kuvifanyia improvement. Sio? Mwaka huu hauwezi kuwa kama mwaka unaofuata. Unajua matokeo yake hata ukiona kitu ambacho kinakuwa kile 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 kile, basi kinakuzoea, unakuwa hakina tena faida.
Kwa the more tunakwenda mashindano ina maana lazima. Kuna kipindi unajua mashindano kama alishuka hivi. Sio?
Kabisa.
Na hizi ni sherehe kubwa sana. This time around naona kumekuwa kuna maboresho makubwa sana, na nadhani serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeweka msukumo mkubwa sana, na nadhani hata sponsorship imeongezeka ya mashindano.
Tano.
Nadhani pia ni chachu ya kuiangalia ligi ya Zanzibar. Yani kuongezeka kwa zawadi hizi ni chachu pia kuangalia ligi ya Zanzibar. Baada ya haya nini ambacho kinafuata? Sio kamati ya mashindano, ni kamati ile ambayo pia inahusisha pia watu wa ZFA na nini, lakini yote kwa yote ni kwamba tuangalie kitu gani ambacho kinafanyika vizuri ili tuweze kuona kuiga. Ni value. Msimu labda unaokuja, mashindano yanayokuja, inawezekana kukawa kuna zawadi zaidi ya hizi. Kwa hiyo takriban kila zawadi zinapokwenda leo milioni 25, ina maana kwamba unajaribu kwenda kuangalia CECAFA ilikuwa ina kiasi gani. Kuna kipindi inaweza kuwa ni zawadi ni kubwa zaidi kuliko hizi, na mashindano haya yakavutia zaidi tena vilabu vingine tofauti, kwa sababu ukatazwi kuwa na mashindano ya namna hii. Madhali yapo ndani ya kalenda ya mamlaka ambazo zinasimamia mchezo ya nchi, ina maana kwamba na kuna kipindi hapa ligi inasimama kwa sababu yake, lazima kuboreshwa kuendelee kama hivyo. Na klabu pia ambazo zinashiriki zitaendelea kufanya kupokea wito kushiriki katika mashindano. Leo unapoambiwa bwana twende kushiriki Mapinduzi, pop unainuka haraka unakwenda kushiriki kwa sababu unajua ubora wa maandalizi ya mashindano na zawadi zake.
Kabisa kabisa. Na tumeanza na kiungo mkongwe, lakini pia tutakuja kumsikia hapa Wilson Oruma na mengine mengi ambayo yapo hapo kwa ajili yako. Lakini endelea kucheza Mshindo Milionea, anaenda kwenye menu ya simu yako kama unatumia Tigo.
Kile ambacho nilikuwa nakiona tangu mwanzo wakati mashindano yanaanza ndo mpaka sasa hali ilivyo, kwa sababu nilikuwa naona kwa kiasi kikubwa sana timu za kutoka bara zitakuwa na nguvu kubwa kuliko timu za Zanzibar, na unaweza kuona hali halisi.
Ndio.
Tulikuwa na semifinal ambayo ni ya bara peke yake. Kwa hiyo hiyo ni reflection kwamba Tanzania bara timu ziko stronger zaidi kuliko timu za visiwani. Kwa hiyo mwisho siku nafikiri kuhusu fainali taenda pia kuwa na fainali nzuri kwa mtazamo wangu. Nafikiri kwenye dugout kutakuwa na walimu wapya wote, kwa maana mwalimu kwa upande wa Azam, lakini pia mwalimu kwa upande wa Simba. Nafikiri itakuwa ni nzuri zaidi kwao kama wataweza kupata hiki kikombe. Kwa coaches huwa tunasema huwa hakuna kombe dogo. Huwa hakuna kombe dogo. Winning a trophy ni muhimu zaidi kwa ajili ya mentality ya mwalimu, lakini pia kwa ajili ya mentality ya wachezaji. Once ukipata nafasi ya kushinda kombe, maanake ni kwamba na mwenyewe unaanza kujiamini kwamba kile ambacho unakiweka kwa wachezaji kinafanya kazi, lakini pia unaongeza trust kwa wachezaji kwamba kile ambacho mwalimu anatupatia kumbe anatupatia kitu sahihi, maanake mwisho wa siku kinatupeleka eneo la kuweza kushinda taji, sio?
Kabisa.
Lakini kwa upande wa kwa maana timu zote mbili of course pia itaongezea chachu yoyote ambaye ataweza kashinda kombe. Of course let's say labda kwa Simba, hata kama hatoshinda bado unategemea ni timu ambayo itakuwa na nguvu kubwa tu kwenye kupigania taji na kwenda kwa ajili ya vikombe vingine vyote. Yes.
Kiungo mkongwe, Simba wana michuano ya kimataifa hapo katika hatua ya makundi kombe la shirikisho, na siku zinakwenda kasi sana. Michuano hiyo ya Mapinduzi, nitazama namna mwalimu anavyopanga kikosi chake, unaona kama mechi ya juzi kaweka bunduki zote, na pia anakuwa anapima kikosi kuelekea michuano hii katika hatua ya makundi, michuano ya kimataifa. Kwa picha ambayo umeiona kwamba kutumia michuano ya Mapinduzi kwa ajili ya kujiandaa na michuano ya kimataifa imempa nafasi gani mwalimu?
Nafasi nadhani kama ambavyo unaweza kuona ni kuna siku nikusaidie kitu kimoja, Abdulrazak. Baada ya fainali za Mapinduzi ndani ya siku 80, Januari mpaka April, ndani ya siku 80, Januari mpaka April, michezo 16 rasmi ndani ya English Premier League, sorry, ndani ya Premier League ya NBC. Azam Sports Federation itakuwa kuna michezo miwili na michezo 6 UEFA Champions ya CAF Champions League. Angalia tofauti yake kwa timu nyingine zitakuwa zinacheza mechi 8 mpaka 10 ndani ya siku 80, na maana from Januari ya 14, ukiacha Januari ya 13 ambayo ni kesho, ambayo Simba wanacheza katika mashindano haya. Baada ya hapo Kuanzia hapo hesabu mpaka April. Ina maana hapo tunaelekea mwishoni mwa ligi kumalizika. Michezo 16, na maana kwenye NBC Premier League kuna michezo 6 ya CAF Confederation, lakini pia kuna michezo miwili kama sijakosea ya Azam Sports Federation.
Federation.
Unaona? So unaweza kuona preparation jinsi ambavyo inaweza kwenda. Tuko katika kipindi cha dirisha dogo la usajili ambapo teams zinafanya kujiimarisha, kuweka vikosi.
Bado siku tatu tu.
Bado siku tatu. Kuna watu wengi wengine wako waliobeza kwamba unawezaje kufanya majaribio katika kipindi hiki cha mechi hizi.
Iweze kufungwa.
Majaribio yanaweza kufanyika popote. Mashindano ya Mapinduzi yamekuwa na siku zisizopungua 10, 12, sio?
Yeah.
Ina maana kwenye utaratibu wa kimajaribio tunafahamu kwamba majaribio yanaweza kuwa ni siku zisizopungua 14. Ukiona mchezaji kaenda kufanya majaribio 14 days, bana tuna majaribio siku 14, correct. Hamna mchezaji anakwenda kufanya majaribio siku 2 alafu akatoka.
Siku mbili.
Siku 14. Kwa hiyo ina maana toka wanaanza mashindano haya Simba, ina maana kuna wiki 2 zitakuwa zimetimia. Kwa hiyo wachezaji walioingia, kwa sababu ligi ya nchi imesimama, ni dirisha dogo, wanao nafasi ya kuweza kuingia kwenye timu na kuweza sijui kama naeleweka hapo.
Yeah.
Sijui umeelewa. So haya mashindano yametoa kitu. Ni mashindano ambayo yameipeleka timu kwenye kuingia kwenye kufit zile gaps ambazo zimekuwepo. Kunaona kuna baadhi ya wachezaji ambao wameingia, wanaingia, kila mmoja anaweza kusema kwake, lakini the win of everything now kwenye mikono ya nani? Ya mwalimu.
Na hata timu mfano Selem View ambayo haipo hata katika ligi ya Zanzibar inapata nafasi pia, wachezaji nao pia wanapata nafasi ya kuonekana kwenye mashindano kama haya.
Wana showcase katika mashindano kama hayo. Of course, kuna mtu mwingine alikuwa anauliza